Kwa majina naitwa Prophet Philbert Pasco au mtumwa wa Kristo Philbert Pasco wa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote. Hii ni kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote, sio huduma, ni kanisa. Kwa tofauti ya huduma na kanisa, kanisa hili limesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote. Kwa hiyo kuna tofauti ya huduma na kanisa. Kanisa hakuna huduma pasipo kanisa. Kwa hiyo huduma yoyote ndio ndani ya kanisa. Yesu alifia kanisa, nitalijenga kanisa langu. Huduma is a ministry. Huduma is a person entity. Ni kitu ambacho mtu anaweza kukimiliki binafsi. Kwa mimi na huduma ya kinabii, na huduma ya uponyaji, na huduma ya ukombozi. Lakini hiyo huduma haiwezi kufanyika lazima ipo kanisa. Kwa hiyo kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote, ndani ya kanisa kuna huduma nyingi. Kanisa hili limeanzishwa rasmi mwaka jana, rasmi mwaka 2022 ndio lisajiliwa rasmi. Tunakuwa tunamshukuru Mungu, lakini pia tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo inafanya kazi njema pamoja na kanisa. Lakini kanisa hili lilianza pasipo rasmi mwaka 2019. Kwa unaweza kuona tu ni kipindi cha muda mfupi, lakini tunamshukuru Mungu ya kama mengi amefanya na kufikia hapa tulikofikia. Mungu alinipa wito nikiwa nafanya kazi bank, nilikuwa nafanya kazi benki CRDB, kwa akanipa wito wa kuanza kanisa. Kanisa lilianzia chini ya mwembe, lilianzishwa chini ya mwembe pale chini. Kwa hiyo nilianzia chini ya mti nikiwa peke yangu, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameniita, nikaamini ule wito alioniitia na kufuata maelekezo yake, nikayafuata na bado tunaendelea. Lakini katika mambo yale aliyoniita, aliyonipa duniani, alinipa kazi kuu tano ambazo ziko kwenye kitabu, kimeandikwa kitabu cha wito wangu, kimeelezea kazi kubwa tano alizonipa Mungu, ikiwepo kazi ya unabii, ukombozi na uponyaji, na holiness na utakatifu. Lakini kuhusiana na mambo ya kijamii ambacho Mungu alinipa kuhusiana na mambo ya kijamii, kuhudumia watu wa Tanzania na wa Afrika, kushiriki mambo ya kijamii ikiwemo kufungua mahospitali mbalimbali, mashule, mpaka sasa tumeshaanza hizo program. Lakini pia kuwa na foundation inaitwa Prophet Philbert Foundation ambayo inafanya kazi kubwa mpaka sasa hivi, inahudumia watu wengi, imesaidia yatima, wajane, watu wasiojiweza, boda boda, inafanya kazi kubwa ya foundation. Kwa vitu kama vile. Lakini pia kwa swala la kiuchumi, kuna vitu vingi ambavyo Mungu alinipa kufanya ambavyo tunaamini miaka sio mingi itatimia, pamoja na kufungua vyuo vikuu Tanzania ya kitabibu na mambo mengine mengi. Niseme ni kiasi kikubwa tumefanikiwa kwa muda mfupi, na bado tunaendelea kumuomba Mungu atusaidie kufanikisha hasa kufikia lile kusudi lake alilotuitia. Lakini niseme kuhusu taifa letu na nchi yetu kama sisi viongozi wa dini. Nimekuwa nikiongea maneno haya mara kwa mara, naomba nirudie tena hata kwenu waandishi wa habari. Kuna kingdom, falme, kingdom. Mungu ni mfalme, lakini ufalme wake sio wa duniani, ni wa mbinguni. Lakini alipotengeneza kingdom, aliweka mfano wa ufalme duniani. Kwa duniani kuna ufalme ambao pia ufalme unafanya kazi yake duniani. Sasa tunapoongelea serikali yoyote duniani, iwe njema au mbaya, ipo kwa ajili ya Mungu. Serikali yoyote. Kwa hiyo hata Farao alikuwa kwa ajili ya nini? Kwa falme yoyote duniani ipo kwa ajili ya nini? Ya Mungu. Sasa ukiona serikali duniani, viongozi wa dini lazima tuiheshimu. Na tuheshimu kwa nini? Kwa sababu kazi ya Mungu anadili na roho. Nimekuwa nikiongea hivi siku zote. Mungu anatuma sisi watumishi wa Mungu kulinda roho. Kazi ya watumishi wote duniani wa dini au wa kiroho, wanahudumia roho, hawahudumii mwili.
Lakini na roho haikai kwenye, haiwezi kukaa peke yake pasipo mwili. Kwa hiyo ili roho iendelee kuishi duniani lazima iwepo nini? Mwili. Kwa hiyo ili mwili uweze kukaa vizuri duniani, Mungu hataki mtu afe. Yaani ni kawaida Mungu hapendi mtu afanyeje? Afe. Kwa hiyo akaweka watu wa kulinda nini? Mwili, ndio serikali. Kwa kazi ya serikali ni kuhudumia nini? Miili ya wanadamu. Ili wanadamu ili roho ziendelee kuishi kwenye nini? Kwenye mwili. Sasa ikitokea mwili ukasumbuliwa, roho inaondoka. Wanasema mtu kafa. Kwa hiyo mwili ukibidi stubborn, roho inafanyaje? Ina departure. Kwa kazi ya serikali yote duniani, ndio maana kuna wizara ya afya, kuna ya ulinzi na usalama, kuna elimu. Hawa watu wote wanahudumia nini? Mwili. Ili mwili uendelee kuishi vizuri, roho iendelee kukaa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa inayoifanya kuhudumia miili. Siwezi kuwa mchungaji, hiyo tusahau. Siwezi kuwa mchungaji, yaani wewe mchungaji una nguvu kiasi gani? Hakuna mchungaji, nabii, askofu, mwinjilisti, mtume anaweza kahudumia mwanadamu asiye na mwili. Kwa hiyo kila kiongozi duniani anafanya kazi duniani kwa sababu serikali ipo duniani. Kama mna serikali duniani, basi hata mimi sipo, siwezi kufanya kazi yoyote duniani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa inafanya kuhudumia Tanzania, kwa amani iliyopo Tanzania. Na niseme viongozi wa dini na wa kiroho tuna kazi kubwa ya kuunga mkono serikali. Mama Samia Suluhu Hassan, nimeongea haya mwaka mpya, naomba niongee na nyinyi pia kwa waandishi wa habari kwa mara nyingine. Mwaka mpya nilisema after Julius Kambarage Nyerere is Mama Samia. Na nikasema tena kama kutakuwa kuna viongozi wamepita nchi hii, Mama Samia kwa kipindi hichi will be the best leader. Na mwaka mpya nilisema kile Mungu ameniambia, lakini pia nasema ninyi tena, kama kuna viongozi wamepita, this mama Rais Samia Suluhu Hassan is the best leader. Hii mkubali mkatae, but is the best. Na hakuna kipindi Tanzania mnaweza ku experience amani na utulivu kama kipindi hicho. Na niliongea wakati mwingine kama kilipita, nikasema Tanzania muda sio mrefu vyakula na bei za vitu vitateremka ghafla mpaka mtashangaa. Kwa hiyo Watanzania wategemee hili jambo kwa maendeleo ya nchi. Hata vyakula vilivyosema vipanda, sio vitu vimepanda. No. Nikasema kupanda kwa vyakula kama mchele na unga sio Mama Samia, hapana, sio rais, sio serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Ni hali ya hewa imetokea tu. Lakini pia na uvivu wa Tanzania umechangia jambo hilo. Kwa hiyo lakini kwa kazi anayoifanya mama ambayo inaonekana katika ulimwengu wa roho, naongea kiroho kabisa, vyakula na baadhi ya vitu vingine vitashuka bei kwa muda mfupi mpaka mtashangaa. Na havitashuka gradually. Yaani imetoka kwenye shilingi 2000 mfano vije 1000. Toka kwenye 3000 vije 2000. Yaani ghafla. So gradually ni ghafla. Kwa hiyo pia Watanzania waamini hili ni jambo la kiroho, lakini pia Mungu ameshakubali iwe hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia niongelee jamii. Waga nasema hakuna Tanzania pasipo Tanzania. Mtanzania mmoja akipotea ni hasara kwa nchi. Ni waombe wa Tanzania kwa pamoja, hii nchi haitajengwa na watu wengine, sisi wenyewe. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haihudumii serikali, inawahudumia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hii nchi yetu wa Tanzania wote, tusipo support serikali ambayo inatujenga, inatusaidia, inafanya kazi kubwa kwa kuleta maendeleo ya nchi yetu kwa pamoja, badala yake tukawa kinyume nayo, tusitegemee kupata maendeleo ya haraka. Nchi yetu itajengwa na sisi wa Tanzania kwa umoja, kwa upendo na mshikamano. Wimbo wa taifa kuna sehemu inasema dumisha umoja na amani. Tunaomba kwamba dumisha umoja nini na amani.
Watanzania tukiwa wamoja, tukaweka imani zetu, tofauti ya imani zetu pembeni, tukaweka tofauti ya vyama vyetu pembeni, tukaiangalia nchi yetu, tutaijenga na tutapata keki au tutapata manufaa mazuri na matunda mema ya nchi yetu. Niwaombe Watanzania na taasisi mbalimbali za kidini na za kijamii, tusipokubali kushirikiana na serikali, tusipokubali kushirikiana nini na serikali, tutaishia kulaumu, kulalamika, na malalamiko hataishi. Na tukilalamika hatapata solution. Tutaendelea kulalamika tu miaka yote, miaka nenda rudi. Tusipokubali kuyatatua matatizo yetu sisi wenyewe, tukishirikiana na serikali, tutaendelea kulalamika miaka nenda rudi. Mimi nilianza primary nilipojitambua, nasikia tunalalamika serikali. Nimeingia sekondari hivyo, nimeanza mpaka leo nasikia kuna watu wanalalamika nini serikali. Mimi nilisema moyoni mwangu, kuilaumu serikali ni upuuzi. Kwa hiyo kila mtu analalamikia serikali na nampima kwenye akili yake, nafikiri kuna jambo liko sawa, kwa sababu serikali haitakusaidia uvivu wako. You have to work hard, kwa sababu kuna watu wanaifurahia serikali. Yaani kuna watu hawana njaa. Mlielewe hivyo. Yaani kuna watu hawana nini? Yaani wewe ile ambayo hauna wewe, ile shida ulionayo, kuna watu ambao hawana. Na msifikiri kwamba serikali imewasaidia. Serikali imekuta mbele ya safari. Wameanza katika mazingira yale walioanza nayo, lakini serikali imetengeneza umeme tunao. Miundombinu inaweka, elimu inatolewa, vitu vingi serikali inafanya. Sasa hata kazi, hata kufanya biashara, serikali kufanya biashara, hata kufungua kiwanda chako, kampuni yako, serikali ije kufungua kiwanda, hata kwenda kulima kijijini. Leo kuna mashamba mengi mapoli tumia dampo, serikali ije kulimia shamba. Ni kwa sababu tunaendelea kusema maisha magumu, tunalaumu serikali, kumbe ni uvivu wetu. Kwa hiyo niombe wananchi wa Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania, tushikiane, tuisaidie serikali, tufanye kazi pamoja naye. La mwisho, tutegemee mambo makubwa yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Narudia tena, tutegemee mambo makubwa yanayokuja kwa kufanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania tuwe na amani. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hajajiweka mwenyewe, yupo kwa ajili ya Mungu, na maelekezo anayoyafanya si kwa sababu ya akili yake, ni kwa sababu Mungu ameamua iwe hivyo. Kwa hiyo tutegemee mambo mema. Nimesema hakuna kiongozi aliongoza hii nchi waliopita kama Watanzania mnaenda kuona furaha, amani chini ya utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan. Inawezekana ongea mambo haya, naongea kama mtumishi, kama nabii. Ikiwa ni unabii na ni kweli na iko hivyo, haibadiliki. Rais Samia Suluhu Hassan inawezekana sasa hivi watu wasimuelewe, lakini ataeleweka baadaye. Hii ni kiroho kabisa, naongea kiroho na kiroho kabisa. Baada ya mwaka mmoja 23 mtashangaa kile Mungu atafanya. Tanzania itakuwa nchi bora, yenye amani, yenye fedha, yenye furaha, yenye maendeleo ya haraka.